Ambapo serikali imezitaka kampuni za simu za mkononi hapa nchini kuhakikisha zinatoa huduma bora kama leseni za biashara zinavyoelekeza kabla ya kuchukuliwa hatua za kisheria. Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amebainisha hayo jijini Dar es Salaam alipotembelea makao makuu ya ofisi za mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA ili kujionea utendaji kazi wa mitambo ya usimamizi wa mawasiliano ya simu za mkononi na kueleza kutoridhishwa na huduma zinazotolewa na baadhi ya kampuni za simu hapa nchini. Taarifa ya Oscar Urasa inafafanua zaidi.
Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa anafika katika ofisi za makao makuu ya mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA na kupata maelezo namna mitambo ya usimamizi wa mawasiliano ya simu za mkononi inavyofanya kazi.
Kwa hiyo jumla hela zinazotembea kwenye mtandao jumla ni trilioni 5.5 kwa mwezi, kwa mwezi wa Machi. No, kwa wote.
Kwa wote.
Kwa mwezi.
Trilioni 5.5. Ziko wapi pale? Kuna mapi ukatuonyesha
pale juu pale.
Baada ya kupata maelezo ya mitambo hiyo, Waziri Mbarawa akaelezea namna ambavyo haridhishwi na huduma zinazotolewa na baadhi ya makampuni ya simu za mkononi na kutoa agizo.
Serikali tunawapa makampuni ya simu masafa kwa ajili ya kuwapa wananchi huduma bora. Hatutaki wananchi ambao wanakaa na masafa hayo wakang'ang'ania wakahatoe huduma kwa wananchi. Tumeamua makampuni yote ambayo tumewapa masafa kwa muda mrefu, miaka 4, 5, na wameshindwa kutoa huduma, sababu ile leseni ukipewa inasema baada ya mwaka mmoja unatakiwa utoe huduma zako. Kama ameshindwa kufanya hivyo, tutazifutia kampuni hizo leseni, na tumeshazifutia kampuni pili sasa hivi.
Waziri Mbarawa pia akagusia umuhimu wa mtambo unaosimamia mapato yanayotokana na tozo za matumizi ya simu za mkononi.
Kwa sababu ni muhimu mtambo huu ukafanya kazi kuhakikisha kwamba tunapata kodi inayostahili. Kama mlivyoona kwenye mtambo ule, kwanza inaangalia tunasema international incoming call, simu zipi zile zinazoingia kutoka nje tunaziona kule upande wa mwisho kule. Upande wa pili pale kuna sehemu ambayo inaonesha mobile money transfer, pesa ngapi zinaingia, watu wanatuma, pesa ngapi zinatolewa.
Naye mkurugenzi mkuu wa TCRA Dr. Ali Simba akabainisha umuhimu wa mitambo ya usimamizi wa mawasiliano ya simu za mkononi, huku mamlaka ya mapato nchini TRA ikisema mitambo hiyo itawasaidia kupata mapato halali.
Sasa hivi ukipiga simu kutoka nje, tulipandisha bei ya kupiga Tanzania, tunapata senti 25 kwa dakika. Kwa hiyo zikipigwa zile senti 25, senti 13 anachukua mtoa huduma ambaye ni makampuni ya simu, senti 7 zinakwenda hazina, ndio hizo sasa. Kwa hiyo kuanzia hiyo Oktoba 13, 2013 ni kwamba tumekuwa tukipeleka average ya bilioni 1.6 kwa mwezi kwenye mfuko wa hazina, kwa kutokana na hizo fedha ambazo zinakuja kutoka huko nje. Kwa hiyo ukiangalia kutoka tumeanza mpaka sasa ndio inafika bilioni 42.
Kwa hiyo TCRA kama regulator kwa mfumo huu atatusaidia sisi kujua exactly ni kiwango kipi kinatakiwa kitozwe kodi.
Mitambo hii ambayo Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa ameikagua ina uwezo wa kurekodi mapato yanayopatikana kutokana na simu za kimataifa, uhamishaji fedha, ubora wa huduma za simu na simu feki. Oscar Urasa, TBC, Dar es Salaam.